Yesu Kristo mwana Mungu, Mungu wetu ulio mtakatifu, mfalme wa falme, Mungu muumba mbingu na nchi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua na kutukuza. Sante kwa neema hii na baraka hii ambayo umeachilia kwetu katika siku ya leo. Tunapojifunza jinsi gani ya kutumia vyombo, jinsi gani ya kukuimbia wewe, jinsi gani ya kutumikia katika roho na kweli. Mungu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Nami nashuka na kupungua nikitamani Roho Mtakatifu akaseme nami, kisha nami nikaseme na watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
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 Sawa, jina langu mnalifahamu, si ndio sasa? Michael au Mikaeli. Mimi naitwa Michael Bochela. Natokea Dar es Salaam hapa kama tulivyoongea jana. Kwa hiyo nimesema leo tujifunze mambo kadhaa ya matumizi ya vyombo, tujifunze uimbaji wetu. Sasa usiangalie miaka yako. Gita inapigwa na mtu yoyote. Mama, kinanda kinapigwa na mtu yoyote. Tena bahati nzuri muziki unapokuwa mtu mzima ndivyo unavyopiga vizuri. Sawa? Bwana asifiwe sana. Lakini nataka tuangalie kitu kimoja kwanza katika habari ya uimbaji. Mwalimu anajua, mwingine anajua. Lakini nataka kuzungumzia tu kitu kimoja, habari ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Habari ya kumwabudu nani? Mungu. Hapa nimeandika nini maana ya kuabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Nini maana ya kuabudu katika roho na kweli? Sitauliza maswali ila nitazungumza kwa kwenda kwa sababu tuna muda mchache. Lakini tuzungumze habari ya kuabudu. Ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nasema kwa nini ni muhimu kufahamu nini maana ya kuabudu? Kwa nini ni muhimu kufahamu? Unapozungumzia habari ya kuabudu unazungumzia ibada. Si ndio? Yaani unapozungumzia habari ya kuabudu unajibadilisha wewe, unakuwa ndio ibada yenyewe. Yaani wewe unakuwa ibada. Kwa tunapoanza kuandaa nyimbo zetu leo tunaandaa ibada. Ambayo ibada ndio sisi ibada. Amen.
Amen.
Yaani sisi ndio ibada yenyewe. Kwa hiyo tunaandaa ibada. Hivi mnaelewa? Sasa tunaiandaa ibada yetu ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu haonekani, hatuwezi kumuona kwa macho. Kwa hiyo tunataka tumwabudu Mungu ambaye tumuone. Ni kazi ngumu mwalimu. Ni kazi ngumu. Unajua ukimwimbia mheshimiwa rais wa nchi hii, unamwimbia na kuona. Anaweza akasema yes, Michael umeimba vizuri. Lakini Mungu hawezi kumuona. Lakini tunamwabudu katika roho na kweli kwa sababu yeye mwenyewe ni roho. Sasa lazima tubadilishe akili zetu ziingie ndani katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaimba wimbo, tusiimbe wimbo kama wimbo. Tusiimbe wimbo kwa kukariri wimbo. Si ndio? Pameandikwa pale, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sasa wimbo unasema hivyo, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sasa kusema wimbo katika hali ya kawaida, je, wewe na nyumba utamtumikia Bwana? Nyumba si ni jengo? Si ndio? Maana sasa wewe nafsi yako na kila kitu cha mawazo yako kimtumikie Bwana. Sasa nataka kuzungumzia habari hiyo. Si umeanza kunipata kidogo? Kwamba Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nazungumzia habari ya uimbaji. Maana uimbaji wetu sisi lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Alafu tuanze kuiona Jumapili leo. Yaani Jumapili anza kuiona Jumatatu. Siku ya kwanza zoezi mwalimu anakuwa aione Jumapili. Usione Jumapili katikati ya Jumapili. Yaani usione Jumapili ndani ya Jumapili. Sisi tuna bahati kwanza mazoezi Jumatatu, si Juma ngapi, mpaka kufika Jumapili tunaye Mungu tayari. Sasa tulichokianza leo, tulichokifanya leo kuelekezana hapa. Yaani washirika wa Jumapili wakija wasishangae wakasema hey, na wenyewe hawajui vyombo, si ibada imeharibika. Sisi ni ibada. Yaani wewe ni ibada na mimi ni ibada. Sasa mimi kama ni ibada lazima nijitengeneze kumpendeza Mungu. Amen.
Amen.
Yaani Mungu lazima anifurahie mimi kwanza. Sasa Mungu akishanifurahia, nikisimama mbele hapa watu wasikione nilichokifanya huko. Ibada imeshaharibika. Amen.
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 Si nimeeleweka?
Amen.
Hapa tunaongea tu kidogo, na manoti mengi, tunaongea kwa ufupi, alafu tuingie kwenye lengo la. Amen. Kwa sababu huwezi kupiga gitaa.
Amen.
Mimi kama napiga gitaa au napiga drums, nisifurahie drums. Yaani sikae pale kupiga. Ni sawa kabisa. Lakini hiyo ni ibada. Si ndio? Yaani wewe ukienda kupiga hapa Ukitaka kupiga kwenye hizi ngoma hizi, ukipiga hizi ngoma, tukuone kwanza wewe unachokifanya. Kuna wanamuziki wengi pamoja na mimi wakati huo. Mziki tukishapiga vyombo tunaenda nje. Unaonaga? Unajua kupata takwimu? Mwalimu.
Yeah.
Ushapata? Ushapata. Au huko wanamuziki sio wengi kwani?
Wanamuziki sio wengi mwalimu.
Ah, mwajui. Okay. Sisi wanamuziki kama kuna mkutano wa kiroho au semina, tukishapiga vyombo vyetu, mhubiri akianza,
Mm. Mm.
ehe, amekumbuka. Si ndio? Ndio maana nikasemaje? Ukienda kupiga pale usijisahau kwamba wewe kazi yako ndio kupiga tu ngoma na kutoka. Ukiwa pale kwenye ngoma wewe ni ibada tena. Nimeeleweka sijui? Yaani ukipiga, ukifanya sound check, wewe unafanya sound check, maisha yako yamtambulishe Mungu mwenye vyombo hivi. Kwa sababu vyombo hivi vinawekwa mikono, vinabarikiwa, vinakuwa vya ibada. Sasa wewe unayefanya chombo hicho, uwe ni ibada. Na mtu ana swali? Hakuna swali. Neno kuabudu, kifupi tu niseme, neno kuabudu manake ni kunyenyekea au kumheshimu mtu kupita kiasi. Yaani hakuna mtu ambaye unaweza kumheshimu kuliko huyu. Hiyo ndio abudu. Sasa nikuulize, nani anafanana na Mungu wetu wa mbinguni? Yupo? Hayupo. Sasa kuna wakati sisi tunaanza kuabudu mtu wa drums. Si ndio mwalimu? Yaani drums akijua hapo kupiga drums, anaweka stick mfukoni, anaenda kupiga drums za jirani. Anakuacha wewe. Sasa ili aje lazima umwabudu. Unajua kusikia sema, hatuwezi kuabudu wewe bwana. Umekuwa nani bwana? Mimi sihitaji hiyo. Sihitaji hiyo. Katika madarasa yote yanayopita huwa nawaambia wanamuziki, tulieni kanisani. Mimi nasali KKKT Kunduchi Beach. Sijawahi kutoka hapo Kunduchi Beach toka mwaka 2008. Na hiyo nimeingia pale awamu ya pili, awamu ya kwanza ni nyuma kidogo. Lakini 2008 nimeanza pale nikitoka Mwanza. Kwa toka nimefika pale mpaka leo sijawahi kuhama pale. Na sijawahi kumsumbua mchungaji, sijisifu lakini ndivyo nilivyo. Kwa hiyo nafanya kazi ya Mungu kadri Mungu anavyoniongoza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kadri Mungu anavyosema na mimi ndivyo nafanya. Amen.
Amen.
Sasa ukimpata mwanamuziki na akajua muziki alafu akakusumbua, usisumbuke naye. Fanya ulichopanga. Fanya ulicho. Yaani unaweza kama mwanamuziki, sasa wanamuziki mliopo hapa mnisamehe, sijui kama nakosea lakini nafikiri ni sahihi. Na mimi ni mwanamuziki kama wewe. Yaani mimi kama nimekuja hapa nani? Panaitwaje? Kashashi. Kashashi. Si nimekuja Kashashi mwalimu. Alafu nalala kule mpaka saa ngapi? Mnaniita mimi nakuja natembea, nakuja nyanja hivi, alafu nakaa pale tena naanza kuwasumbua, mtanipenda kweli? Eti kweli mtanifurahia sababu katoka wapi? Mbona sisi napigaga hapa, kwani yeye ni nani? Sisi tunaimba hapa kila siku. Huyu katoka wapi? Katoka wapi huyu? Ah, tukutaki tena, ode. Nazungumzia habari ya unyenyekevu. Kwa hiyo ukishajua chombo hicho, tulia kwenye ibada.
Mm.
Jifanye ibada.
Amen.
Usiwatese wenzako. Yaani usisumbue wenzio kwa sababu wewe una seti mitambo au kwa sababu unapiga drums, au sababu unapiga gitaa. No, gitaa ni neema tu kulijua.
Mm.
Kwa hiyo ningefika hapa na jina Kashashi hapa, alafu nianze mbwembwe. Huyu mwinji angeniondoa kesho. Haraka sana ningeondolewa. Kwa hiyo hata ukijua vitu 200 wewe ni binadamu tu.
Mm.
Hata ungejua kuimba kama malaika bado wewe ni binadamu tu. Maana hata malaika wanaimba. Si ndio? Kwa hiyo wewe tulia, nyenyekea katika mkono wa Bwana, alafu yeye akuinue kwa wakati wake. Biblia inasema hivyo, si ndio?
Mm.
Napenda sana kwaya itulie. Alafu ikishatulia hii kwaya itajikuta imeimba zaidi na ikarekodi CD zake. Na hata tukitokea tumerekodi kwaya yetu, ikatokea ikapanda ikaanza kutamkwa, tulia. Ukipiga kelele. Sawa sawa. Kwa hiyo shika neno moja tu, wewe ni ibada.
Amen.
Kama ni ibada, fanana na ibada.
Amen.
Kwa sababu wewe na mchungaji na mwinjilisti na parish worker ni kitu hichi kimoja. Tofauti yake wewe uvai joho.
Yake huwezi kubatiza, huwezi kufungisha ndoa, lakini utumishi wa Mungu ni huu. Na ukumbuke kabisa jambo la muhimu sana, madhabahu inategemea sana kwaya. Sio kwamba mkiwa hampo kwa kanisa haitafanya ibada, litafanya ibada, lakini kuna kitu kinategemea. Kuna mtu mwingine hapa akija hapa nataka ajiangalie kwa unaimbaji tu mwenyewe, anaimbaje kisolo chake anaimba, yeye anakuja anakaa. Kwa hiyo kama ukifanya vibaya tayari umeshaharibu ibada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Nimeeleweka hapo sio?
Ndio.
Haya. Sasa mziki ni nini? Mziki ni sauti linganifu ambayo ni matokeo ya mgongano wa vitu. Narudia. Mziki ni sauti linganifu ambayo ni mtokeo wa mgongano wa vitu vilivyopangiliwa vizuri.